بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك النذر لغير الله. Ni mlango unaozungumzia ni katika ushirikina, ni katika shirki kutia nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni shirk kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu Allah ta'ala: yufuna bin nadhr, yufuna bin nadhr. Ametaja aya hii musannif rahmatullahi alayhi kwa sababu hii aya iko kwenye mtiririko wa kusifu wale wanaotimiza nadhiri zao. Tusema ni makruh na bal baadhi ya maulama wana ni haram kuweka nadhiri, lakini ukisha kuweka ni katika sifa za waumini kuzitimiza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasifu yufuna bin nadhar, na kwenye aya nyingine ikaja kwa amr walyufu nudhurahum, walyufu nudhurahum. Baadhi ya maulama wana ingeleta na aya hii ingekuwa aula zaidi kwa sababu ni amr, walyufu nudhurahum, na wafaa watimize nadhiri zao. Kwa hiyo hii aya kaonesha kwamba jambo la nadhiri ni ibada. Kwa hiyo ikiwa ibada hii itapelekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni ushirikina. Yani musannif amekusudia kusema hivyo. Yani hii ni ibada hufanywa Allah peke yake, na Allah amewasifu waumini kwa kuwa ndio hufanya ibada hii. Kwa hiyo mtu akifanya ibada hii kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaeka nadhiri kwa mwingine, sawa sawa ni malaika ama ni maambia ama ni wema yoyote, akasema mimi nikipona mgonjwa wangu basi nitachinjia aliyoko kwenye hili kaburi, nitamchinjia ng'ombe, hii ni ushirikina. Ama mimi nafanya jambo kadhaa, likitimia basi naeka nadhiri kwa Mtume, nitachinja ngamia kwa Mtume, nadhiri yangu naiweka kwa Mtume. Hii ni shirk, haiwekwi nadhiri isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha wa qawlu, akataja aya pili, wama anfaqtum min nafaqa au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. Wama anfaqtum min nafaqa, ni hakuna chochote mtakaotoa katika nafaqa. Ni ma anfaqtum min nafaqa, ma anfaqtum ni shartia, ma ni ma shartia, anfaqtum ni fi'lu shart na jawabuhu fa inna Allaha ya'lamu. Wama anfaqtum min nafaqa, hamtatoa chochote katika mnavyotoa mali ama chochote ambacho ni cha kheri. Hii min nafaqa sio baadhi, hii min nafaqa ni bayania, yani chochote katika mnachotoa katika mali ama vitu vya kheri. Mahallu shahid, au nadhartum min nadhrin, ama mukatia nadhiri ya aina yoyote, fa inna Allaha ya'lamu, basi Allah mujue hilo yulifahamu hilo, Allah subhanahu wa ta'ala yulijua. Yani wajhu al-istidlal ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema mukifanya nadhiri ama mukitoa basi yeye yajua, ikaonesha kule kufungamanisha haya mambo na ilmu yake, bimaana kuna jazaa kwenye hilo, yani yajua na atawalipa kwa hilo. Ilipokuwa mutalipwa kwa hilo, ikaonesha kwamba nadhiri ni ibada, sababu mtu hulipwa kwa ibada aliyoifanya. Kwa hiyo akaonesha kwamba hii ni ibada na ibada haipelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akiweka nadhiri kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la shakka huwa amefanya jambo la ushirikina.
Kisha akataja hadith, wa fi sahihi an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, yule atakayekanadhiri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala basi amtii. Yani ukiweka nadhiri ya taa, mimi nikifanya hivi nitachinja kwa ajili ya Allah, basi fanya. Mimi nikifanya kadhaa nitafunga saumu za sunna, fanya. Mimi nikifanya kadhaa nitakuwa na swali qiyamul layl. Wafaa umtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile nadhiri ulioiweka. Kisha akasema, waman nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi, na yule atakayeka nadhiri ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala basi asimuasi. Lakini tukasema nadhiri ya maasi ya mtu akishakuweka, mathalan waliyadhu billah, mtu aseme mimi nikifanya kadhaa, nikifanyiwa kadhaa, ama mgonjwa wangu akipona basi nitanulia watu wa maskani wote bangi, mfano mtu aseme hivyo, akaeka nadhiri hiyo, afaa asifanye. Fala yasihi, asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hilo, lakini alaihi kafara. Wazi, atafanya kafara, kafara ya kiapo, yani atafanya kafara, mfano ile kafara ya kiapo. Ama nadhiri ya shirki, mtu akiweka nadhiri ya shirki afaa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hana kafara, kwa sababu la yanaqid. Nadhiri ya shirki haifungiki, kwa hiyo hana kafara ya aina yoyote. Tayib, huu mlango aliufungamanisha na mlango uliopita. Kisha Nadhim akataja minashirki alisti'adha bighairi llah, ni katika ushirikina kutaka isti'adha ama kutaka ulinzi na uokozi. Yani isti'adha ni kutaka kuokolewa kutokamana na shida zilizokupata. Kwa hiyo ama afwan, ni kutaka kukingwa ili usifikwe na shida fulani. Istighatha ndio kinyume chake, kutaka kuokolewa na shida zilizokupata ni istighatha. Ama isti'adha ni kutaka kukingwa ili usipatikane na mabaya. Kwa hiyo al-isti'adha akasema minashirki al-isti'adhatu bighairi llah, ni katika ushirikina kutaka kukingwa na asiyekuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaleta aya wa annahu kana rijalun minal insi, majini walipokuwa imeteremka wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa washangaa. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata. Hizi aya wa anna, mpaka wakisema wa anna kunna naq'udu minha, majini wasema kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, wakitaja kwamba wao walikuwa wajiona ni bora paka tukiachwa tukisikiza habari. Pia katika ubora wetu, wa annahu kana rijalun minal insi, wajionao ni bora kuliko wanadamu. Wa annahu kana rijalun minal insi, kulikuwa watu katika wanaume katika wanadamu, yaudhuna birijalin minal jinn, wajikinga na kutaka msaada na kulindwa na nani? Na majini, kwamba wao ni bora majini kuliko wanadamu, majini walivyoelewa. Sasa kulikuwa na baadhi ya wanadamu ama Waarabu katika wanaume wakishuka sehemu, ilikuwa katika ada Waarabu wakiingia kwenye mji ambao kuna kabiru qaumin, kama wanadamu kwenye lile kabila, basi mtu hufanya hilfu kwanza, mimi nafanya hilfu na mkubwa ili nisipate kudhuriwa na yoyote. Na ilikuwa akishuka kwenye wadi ambao hakuna watu, ni sehemu hivi manzil, hujilinda na jini, yani husema a'udhu billahi min kabiri hadha almakan, a'udhu min kabiri hadha almakan, a'udhu Bikabiri hadha almakan, yani najilinda kwa mkubwa wa hii sehemu katika majini. Ndio akasema wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinn, birijalin min al-jinn, lakini hili fazaduhum rahaqa, likawazidishia hofu. Yani wao wataka kulindwa na wale majini, lakini wazidi kupata hofu na udhalilifu kwenye nafsi zao kwa kuwa hawakujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ameileta musannif kuonesha kwamba kujilinda kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ushirikina. Kujilinda kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ushirikina. Na hapa pia kuna istidlalu annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jin, kwamba majini pia kuna wanaume na wanawake. Majini pia kuna wanaume na wanawake, na hutokea kwamba majini wa kiume kuingilia baadhi ya wanawake. Mafuqaha wamekhtalifiana hapa, je, ataoga janaba ama haogi janaba? Ni masail fiqhiyya. Almuhim, wa an Khawla binti Hakim qalat sami'tu Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Khawla bint Hakim asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema man nazala manzilan. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani musannif amekusudia kutaja hili ni la ushirikina, alafu la tauhidi ndio hili sasa. Man nazala manzilan, yoyote atakayeteremka sehemu, faqal, akasema maneno haya. Yani ukishuka sehemu yoyote, hivi ndivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ajabu upate mtu ya kufundisha mengine ambao hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukishuka sehemu soma Alam Nashrah 3, hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyofundisha Mtume ni haya: man nazala manzilan, atakayeteremka sehemu yoyote. Yani man ni shartia, kwa hiyo hapa man nazala manzilan ni nakira, manzilan fi siyaqi shart, man nazala manzilan, kwa hiyo yufidu al-umum. Ukiteremka popote wakati wowote, iwe ni msafiri iwe ni muqim, kwa sababu hii ni man shartia na imekuja fi siyaqi shart, nakira fi siyaqi shart yufidu al-umum. Kwa hiyo man nazala manzilan, mwenye kuteremka popote wakati wowote siku yoyote. Faqal, akasema haya maneno, a'udhu bikalimati llahi, najilinda na najihifadhi kwa kalimati za Allah subhanahu wa ta'ala, at-tammati, zilizokamilika, yani sidqu fil akhbar wal adlu fil ahkam, ndio maana at-tammati, najilinda kwa kalimati za Allah zilizokamilika, min sharri ma khalaq, kutokamana na shari ya vile alivyoviumba, kutokamana na shari ya vile alivyoviumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema maneno haya, lam yadhurruhu shay'un, hakuna chochote kitamdhuru, chochote. Lam yadhurruhu shay'un, na hii pia ni nakira fi siyaqi an-nafi. Lam yadhurruhu shay'un, shay'un ni nakira fi siyaqi an-nafi, lam yadhurruhu shay', kwa hiyo tufidu al-umum, hatadhuriwa na chochote. Yani ukisema haya maneno ukiteremka popote, ni mgeni mahali umeshuka ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, basi biidhnillah hakuna chochote kitakudhuru, hatta yarhala min manzilihi dhalik, mpaka atakapoondoka hakuna chochote kitacho mdhuru. Na hadithi iko kwenye Sahih Muslim. Na hapa ukitizama ni a'udhu bikalimati llahi, sio a'udhu billahi. Amejilinda na kalimati za Allah, si Allah. Na hapa ndio maulama wakatolea dalili kwamba kalamullahi ni ghairu makhluq, kwa sababu ingekuwa ni makhluq ingekuwa umejilinda na kiumbe, na kujilinda na kiumbe ni shirk. Kwa hiyo kuonesha kalamullah ni katika sifa zake, wala si makhluq. Ndio maana yafaa kujilinda na katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu za Allah. A'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi, Bi'izzati llah, sio billah, bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Kwa hiyo hapa akafundisha musannif rahmatullahi alayhi kinyume chake, na akaelekeza dua bora aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema maneno haya ukiteremka popote, na biidhnillah hakuna chochote kitakachokudhuru mpaka utakapoondoka kwa kusema maneno haya, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.